Na inaweza kusaidia. Sijaona watu kukaa, hata protokolo nahitaji kukaa. Saizi mimi ndio mimi na control ibada saizi pamoja na Roho Mtakatifu. Sasa msikuwe wengi wenye hawana kazi. Mshakuwa wa protokole 20 na tungana wa Kristo 10. Wengine wakae. Umwache mhudumu na kazi yake. Haleluya.
Amen.
Ukweli mimi si reverend. Nimeokoka, nimekuta majina yote waishaimaliza. Niliswali wanaopana majina wakaniambia nimeokoka na retard, lakini majina njo ilishaisha, meokovu inaendelea.
Amen. Amen. Amen.
Mimi si reverend, si mtume, mimi ni Papa Patrick.
Yes.
Ukaone na kukwaza ama na kuletea nausea, unatema chini. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Niko na itilafu kidogo ya kakikohozi, usiwaze nimechanganyikiwa, niko serious.
Yes. Amen.
Sasa unapoona nafanya kakitu moya, unaweza ongea na watu wakubwa na ya kohola. Nafona kohola kadogo hivi. Ni kwa ajili ya kutembea na watu wakubwa kama na hawa.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Okay.
Bwana.
Wanaita forum. Na mimi nimekuwa selectionné, haiko sura na hapana kujua. Na kitu jue Mungu hana besoin mwenye anajua. Mungu iko besoin mwenye hajui.
Amen.
Methali anasema wamuona mwenye nguvu kwa kazi yake, huyu atasimama mbele ya watu wa heshima.
Amen.
Nami ninasimama mbele ya waheshimiwa. Bwana Mungu awabariki.
Amen.
Na zaidi ya pale namuona Pastor Daniel anaweza simama, alifika na Reverend shakaribisha, anaweza simama na kusalimia mkutano.
Shalom.
Baba yangu ule ananishauri sana, na muheshimu sana, naweza kumuima lakini siseme vibaya. Bwana awabariki sana.
Amen.
Naona nina dakika itani ya mzuri inanifanya mtu akiana hata. Mbarikiwe sana, mbarikiwe sana. Bariki, amuone na nyie vile. Watumishi mna maono mazuri. Maana nina kichwa za dunia, lakini wakati nimesimama hapa nimeona kitu kikubwa. Mungu awatie nguvu, awawezeshe. Injili ya Luka sura zake 15 na mstari wake wa 11 mpaka 16. Msomaji mzuri asimame kwa kitabu cha Luka sura yake 15 mstari wa 11 na 16. Tuna andiko lingine lipya liko katika Agano la Kale, Mwanzo 47:1. Naona hapa mna maaskofu. Tusomee Swahili kidogo Sababu mimi ni mhubiri wa kimataifa. Haleluya.
Amen.
Mimi ni mhubiri wa kimataifa, siko mhubiri kwa Wayahudi, mimi ni wa kimataifa. Ni lazima utanielewa. Maskofu niliona wako hapa, walipresente maskofu, mtusomee Biblia. Luka sura 15 mstari wa 11 16, Mwanzo 47 mstari wa kwanza. Karibu kwa msomaji.
Tusome neno la Bwana wetu Yesu Kristo kwenye kile kitabu cha Luka 15:11-16.
Yes.
Yesu akaendelea kusema,
Yesu akaendelea kusema,
kulikuwa na mtu mmoja aliyekuwa na wana wawili.
kulikuwa papa mmoja saweye na alikuwa amezaa watoto wawili.
Yule mdogo akamwambia baba yake, "Baba, nipe urithi wangu."
Ndiyo baba.
Hivyo akawagawia wanawe wawili mali yake. Baada ya muda mfupi, yule mdogo akakusanya vitu vyote alivyokuwa navyo, akaenda nchi ya mbali, na huko akaitapanya mali yake kwa maisha ya anasa. Baada ya kutumia kila kitu alichokuwa nacho, kukawa na njaa kali katika nchi ile yote, naye akawa hana chochote. Kwa hiyo akaenda akaajiriwa na mwenyeji mmoja wa nchi ile, ambayo alimpeleka shambani kwake kulisha nguruwe. Akatamani kujishibisha kwa maganda waliokula wale nguruwe, wala hakuna mtu aliyempa chochote. Amen. Mwanzo,
40 47 1
tusome Mwanzo 47.
moja
Mwanzo 47
Mstari wa kwanza.
mstari ule wa kwanza mpaka.
mstari wa kwanza.
Yosefu akaenda na kumwambia Farao, baba yangu na ndugu zangu wamekuja kutoka nchi ya Kanaani wakiwa na makundi yao ya kondoo, mbuzi na ng'ombe pamoja na kila kitu walicho nacho, nao sasa wapo huko Gosheni. Amen.
Amen. Mjikalie zenu.
Amen.
Siyapata sauti yangu, niko na semamu ya yabo, munipe yangu nami nijisikie vizuri. Haitajike watu wanisikie bila mimi mwenyewe kujisikia. Lazima kwanza naanza nitafuta. Ni lazima kwanza mimi mwenyewe nijisikie. Kuingia mkanisa ni kujisikia. Tumikia Mungu ni kujisikia. Na ukajisikia kwenda unaweza enda. Lakini najua Mungu yuko hapa. Bwana Yesu asifiwe sana. Na dakika ziko kidogo, ndajaribu kukatiriza. Wenye watatembea nami hawatatembea munje niko normal. Maana nao watafanya kukatiriza. Unajua acteur hakosake vikwaruzo. Inaeleweka Kiswahili ya kisasa. Acteur hakosake vikwaruzo. Jambo lingine, hata kama kwa mrefu mwa hii kanisa, lakini hawezi ona kesho.
Hata uko wa mrefu hapa, lakini hawezi chungulia kesho. Mungu awabariki. Tuna somo yetu ama tena inasema mwana mpotevu wa Agano Jipya na Agano la Kale. Mwana mpotevu wa Agano Jipya na Agano la Kale. Kusema mwana mpotevu njoo nini? Maana yake kutokuonekana au kufa. Kutokuonekana au kufa. Sababu pale kwenye tunasoma aliporudia baba yake akasema, karibu mwana yangu, maana ulikuwa umeishapotea na ulishakufa, sasa karibu sana. Haleluya, haleluya. Mwana mpotevu wa Agano Jipya na mwana mpotevu wa Agano la Kale. Utaniswali na nitakujibu, hata maandiko itakujibu, sababu muda wangu ni wa ukatiliza. Mwana mpotevu wa Agano Jipya ambaye baba moja kama wewe alikuwa amekwisha kuzaa watoto wawili, na wale watoto wawili mmoja akaenda kwa baba yake akamwambia, baba, nipe yangu mali, kwa sababu kila mtoto anahitaji, kila mtoto anajua baba yake anaweza, kila mtoto anajivuniaka baba yake. Hatukatuona tuna sabasaba hapa, si kwa sababu tunajua, lakini kwa sababu matumaini yetu na katika Bwana aliyeziumba mbingu na nchi, ambaye ni baba yetu, hachoke usiku na mchana, ni yeye anasimama kama mzazi wa kweli. Na kwa hii nina imani ndani yake Yesu Kristo Masia ya kwamba leo utabarikiwa na hautabakilia kubarikiwa, na mbinguni utaingia. Mtoto akalomba baba yake, akamupa yake shekeli, na huko akaenda kwa nchi za mbali, sema kwa nchi za mbali, akapotelea kule. Probleme haikukuwa kupotea, lakini probleme nini ilimpoteza? Mwana mpotevu wa Agano la Kale ambaye anaitwa Yusufu. Yusufu ni mwana mpotevu wa Agano la Kale, lakini huyu jamaa naye ni mwana mpotevu wa Agano Jipya. Wote wawili ni wana wapotevu, lakini wa Agano Jipya akapotea mbele ya baba yake, na akapotea mbele ya wadugu zake, na akapotea mbele ya uso wa Bwana. Mwana mpotevu wa Agano la Kale akapotea mbele ya macho ya baba yake, na akapotea mbele ya macho ya watu ya ndugu zake, lakini hakupotea mbele ya macho ya Bwana aliye hai. Hawa wote ni wana wapotevu. Sikia, kuokoka ni kupotea na kukaa dhambini ni kupotea. Kuokoka, usijifune, usijiringe, acha mademba. Kuokoka ni kupotea na kukaa dhambini ni kupotea. Wote wanawaita wana wapotevu, lakini mmoja anapotea mwagano la kale, mwingine anapotea mwagano jipya. Problemu haiko kupotea, problemu ulipotea wapi? Hao wana wapotevu wawili hawakupotea bure. Mwana mpotevu wa Agano Jipya alipotea, alitoka kwa baba yake na kwa ndugu zake, ana zelumeshene kwenye mfuko yake, manake Mfuko yake ilikuwa na mali zake. Lakini Yusufu alipoondoka hakukuwa na kitu kwa mfuko yake, lakini baraka na utajiri ya Yusufu yalikuwa yamefungwa ndani ya ahadi aliyoahidiwa na Bwana aliye hai. Haleluya, haleluya. Sikia, kuokoka ni kupotea na kukaa dhambini ni kupotea. Kwa nini utaniswali juu ya nini? Kuna watu wanapiga vitu hapa wanakataa. Acha nikwambie, hata mimi nimepotea. Hata wale wako barabarani nao wanapotea. Sikia, kupotea ni kutokuonekana au kufa. Sikia, wakati mimi sijampokea Yesu Kristo kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha, nilikuwa karibu na makahaba, wala katika kaya makahaba nilikuwa nikavuta bangi, nilikuwa nikafanya maisha ya ovyo ovyo. Alafu nilipoamini Yesu Kristo nikapotea mukaya makahaba, nikaonekana kwa macho ya Bwana. Alafu ninapotembea wandugu zangu wananiambia, Tamen, mbona ulishakapotea? Na wajibu ndio, nilishakapotea kule, lakini kuna mahali niko naonekana hususi TV. Haleluya, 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 haleluya.
Mungu akubariki sana.
Mimi najua ziada. Mimi najua ziada.